Rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah thumma amma ba'd. Ndugu zangu, tunaingia katika ibada adhimu, ibada ya Eid al-Adha. Ni vizuri kukumbushana mawili matatu kuhusiana na mambo ya kuzingatia tunapokuwa tumeingia katika ibada tukufu ya Eid. Jambo la msingi la kuzingatia katika siku ya Eid ni kujichunga na maasi, kujichunga na mambo ya haramu. Na kwa wazazi tuhakikishe kuwa familia zetu hatuzipeleki katika maeneo ambayo Mwenyezi Mungu anaasiwa, kwa mfano maeneo ya bichi na maeneo ambayo watu wanakaa bila stara, kwa sababu maasia yoyote mtu atakayoyafanya ndani ya siku ya Idi madhambi yake ni makubwa sana. Na imekuja katika pokezi, man asa Allaha yawmal eid fakaannama asahu yawmal wa'id, atakayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Idi ni sawasawa amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Yani siku ambayo watu wanatafuta nafuu, wanatafuta uombezi, ndio siku ambayo mtu kwa kuasi siku ya Idi ni sawasawa na kuwa siku hiyo ya Kiyama anafanya uchafu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mambo ya kujichunga siku ya Idi ni kujichunga na madhambi, kujichunga na mambo ya haramu. Lakini katika jumla ya mambo ambayo tunahamasishana ni swala zima la kuleta dhikri. Maswahaba walikuwa kipindi cha Idi wanaleta adhkari, wanaleta dhikri. Kuna zile zinaitwa al-adhkaru al-muqayyada na al-adhkar al-mutlaqa. Kuna al-adhkar al-muqayyada, dhikri maalum, kwa mfano zile tunazozileta kila baada ya sala, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallahi bukuratan wa asila na mfano wake. Hizi zinaitwa ni al-adhkar al-muqayyada ambazo zinaletwa kila baada ya sala. Alafu kuna zile al-adhkar al-mutlaqa, adhkari ambazo hazijawekewa utaratibu maalum, kwa mfano subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyil azim na mfano wake. Imekokotezwa sana kuleta adhkari ndani ya siku ya kuchinja na yale masiku tunayoyaita ayyam at-tashriq. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeyavuna mazuri ya siku ya ibada ya Eid al-Adha, lakini vile vile tutakuwa tumejichunga na mambo ya haramu. Kwa kujichunga tutapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.